Mombasa ni beach, wazungu wanakuja kwa beach. Hujui beach ya Mombasa mahali iko?
Nyali.
Najua.
Lakini sitaki uende huko, itakuwa ni drama ambayo sio mzuri. So
Drama ya mwaka.
unataka nikufanyie nini?
Nataka umrudishe aje nyumbani.
Live.
Maajabu yameanza sasa.
Ay. Maji inachemka live.
Pesa amesema hajarudishiwa pesa yote.
Upande ya pesa pia watu wengi wamefungwa hapa, ndio maana nimekuja kuikamilishia hapa.
Umesema ukiandika.
Nikiandika, unajua hii ni nini? Kwanza nimekuuliza swali, hata hujaniuliza hii ni nini.
Yes, daktari niulisema nini?
Umeiona?
Hiyo ni nini daktari?
Nimeiona.
Hii ni nyumba yangu. Nakuwa na nyumba mbili, ingine baharini, ingine huko mahali mnakujanga nyumbani.
Yes.
Haya, hii ni nyumba yako.
Hii ni nyumba ya hapa ndani.
Yes.
Nikiingia hapa naonyesha mambo yote, wale watu wamefungwa hapa, naona live.
Ndio.
Watu wanashangaa daktari yako wapi kwa siku mbili.
Yes.
Niko hapa leo baharini, nataka kufanya mambo makubwa sana. Kuna watu ambao wamefungwa leko. Nikiingia hapa baharini utaona ndakuja na watu kadhaa. Kuna watu ambao wamefungwa kwa chupa wakatupa baharini, mambo yao imekwama hivyo hivyo.
Yes. Oh, wanakufunga alafu wanakutupa baharini, mambo yako yanaisha.
Unafungiwa kwa chupa alafu na hiyo chupa inatupa hapa baharini.
Eh.
Nataka niingie na hii nyumba yangu hii saa hii, nikuje uone maneno saa hii.
Yes. Sawa sawa. Sawa, mambo vipi? Johncena Silver ndio ameshika kamera na hapa tuko na daktari. Daktari, umesema kazi inaanza sai sai.
Basi nimeanza kama nilivyokuelezea Bwana Leko, nimekuja hapa kutatua mitego kadhaa.
Yeah.
Kuna watu ambao wamefungwa mambo ya mashamba, vile nilikuwa nimekuambia.
Ndio.
Mambo yao lazima nifika hapa, lazima leo nimefika hapa.
Yes.
Lazima kazi yao inakamilika. Nikifika hapa kazi, ujue kazi yako ya shamba, dada yangu, mahali ulipo, kazi yako inakamilika leo.
Yes.
Nikiandika hapa, unaona venye nataka kuandika hapa. Ngoja niandike hapa majina yako. Kuna wanadada fulani wako Kisii na Kirinyaga County.
Ni wengi tu, ni wengi.
Nikiandika jina hapa hivi majina nini, shida yao ya shamba itakuwa imekwisha.
Imekwisha.
Unaona, hiyo ni mmoja,
Wa pili.
wawili, watatu.
Majina yao yote niko nayo, acha nianze.
So ndugu yangu Aleko, kazi ndio hiyo sasa, naelekea kuikamilisha.
Yes.
Kwa hivyo daktari, kama huyo nimekutuma, yani amenituma kwako nini, kuna ile ya boma nini, na kuna mwingine alikuwa ameibiwa pesa, amesema hajarudishiwa pesa yote.
Upande ya pesa pia watu wengi wamefungwa hapa, ndio maana nimekuja kuikamilishia hapa.
Umesema ukiandika.
Nikiandika, unajua hii ni nini? Kwanza nimekuuliza swali, hata hujaniuliza hii ni nini.
Yes, daktari niulisema nini?
Umeiona?
Hiyo ni nini daktari?
Nimeiona.
Hii ni nyumba yangu. Nakuwa na nyumba mbili, ingine baharini, ingine huko mahali mnakujanga nyumbani.
Yes.
Haya, hii ni nyumba yako.
Hii ni nyumba ya hapa ndani.
Yes.
Nikiingia hapa naonyesha mambo yote, wale watu wamefungwa hapa, naona live.
Ndio.
Watu wanashangaa daktari yako wapi kwa siku mbili.
Yes.
Niko hapa leo baharini, nataka kufanya mambo makubwa sana. Kuna watu ambao wamefungwa leko. Nikiingia hapa baharini utaona ndakuja na watu kadhaa. Kuna watu ambao wamefungwa kwa chupa wakatupa baharini, mambo yao imekwama hivyo hivyo.
Yes. Oh, wanakufunga alafu wanakutupa baharini, mambo yako yanaisha.
Unafungiwa kwa chupa alafu na hiyo chupa inatupa hapa baharini.
Eh.
Nataka niingie na hii nyumba yangu hii saa hii, nikuje uone maneno saa hii.
Yes. Sawa sawa.
Nataka niingie, utatulia tu hapo.
Ni watu wengi wanasema.
Na naomba usimulike watu, mulika tu hapa, kazi ikamilike live.
Yes.
Daktari, hii ni nini?
Ona, Naona ndio hii ndio.
Hii ni dirisha.
Hii ni dirisha.
Hii ni dirisha hii. Unaona maajabu?
Ay, maji inachemka.
Naona maajabu.
Maji inachemka.
Naona maajabu.
Live. Live.
Maajabu yameanza sasa.
Ay. Maji inachemka live. Sasa ni watu wanafunguliwa.
Sasa watu wanafunguliwa leo.
Wacha nakupea list yote niko nayo, nimebeba list yote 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 yote.
Yote mtu mwenye ako na shida ya shamba,
Kuna wa madeni, kuna mama fulani wa madeni, list yote nakupatia.
madeni na shamba, mambo yenu inakamilika leo live. Nimekuita hapo uone maneno sasa. Leo mtajionea maneno.
Wow,
Nimeshangaa. Sina maji inachemka.
Naweza shika.
Nataka nimrudishe kabla hajamaliza contract.
Kabla hajamaliza aje, hata kama ni kesho arudi.
Uko tayari mkuja mhasolo hapa?
Ah. Hata kama ni shamba tutaenda tukalime shamba, lakini wewe niko na yeye nyumba ni ile pale.
Nyumba ndio hii.
Ah.
Ndio hii tayari.
Hii ni mambo ni makubwa bwana. Na unajua mzungu anajua hapa.
Sijui kama anajua.
Ya akikuja hapa unajua mzungu naye anaweza kuja ajenge nyumba, lakini mzungu atamfuata mpaka hapa.
Anaweza kuja ajenge nyumba. Ama ajifanye ni sister yake. Si mzungu akuja ajenge nyumba ujifanye wewe ni sister yake.
Unaweza jifanya ni sister yake.
Na siwezi jifanya.
Huwezi. Ni bwanako ni bwanako.
Angalia pesa. Pesa, angalia pesa.
Ah, bwanangu ni bwanangu, siwezi angalia pesa mimi.
Angalia pesa.
Hawezi, hawezi, amekataa.
Ujifanye. Hey, dada yangu.
Ako na msimamo.
Kuna msimama yako kama bibi na bwana.
Na akienda
Haizi enda. Si atakuwa amenitengenezea mambo huyu, hawezi rudi tena.
We, kuna pesa atakuja nayo.
amesema mzee wake ni mzee wake.
Ah, hiyo tu inatosha.
Na wewe hutaki mzungu, ungeniambia hata wewe utafutiwe mzungu mo.
Ah, sitaki mzungu mimi, nataka bwanangu tu arudi.
Nende mlete pesa.
Ah.
Hebu ambia watu kwa kamera.
Niwaambie nini?
Unataka bwanako tu.
Nataka bwanangu
Arudi.
arudi.
Aache ujinga.
Aache ujinga.
Na angekuwa ameenda ng'ambo sasa.
Ningemrudisha maanake najua kuna huo uwezo.
So,
Sawa sawa. Nimekwambia kesho jioni.
unaitwa nani?
Masaa kama saa hii atakuwa hapa.
Sawa, atakuwa amerudi. Ah, ni sawa.
Kuna pesa ataleta na ufuate vile nimekwambia.
Mambo vipi, dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe. Mambo vipi watu wangu, ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Daktari, daktari, habari?
Salama ndugu yangu.
Yeah.
Nimekuja hapa live live.
Live kabisa.
Niko live.
Uko live bila chenga.
Niko live kabisa 100%.
Shika hivi.
Pale ya madam. Unaitwa nani?
Naitwa Mapenzi.
Mapenzi.
Eh.
Na mimi naitwa Silver.
Aha.
Vile ulikuwa umenipiga simu ndio mimi.
Umeniita hapa live live. Sema chenye umeniitia.
Nimekuita ili unirudishie bwanangu.
Bwanako yuko wapi?
Kwa Mombasa amechukuliwa na mzungu, ameniacha hapa niko na mtoto, nyumba ni ile pale.
Nyumba ndio iko nyuma yetu.
Sasa ile ile pale. Sasa ameniacha hapa niko na watoto, pesa hanitumii.
Oh, mzee wako ndio Francis.
Eh.
Unakumbuka Francis mwenye alisema anataka mzungu John?
Mzee wako ni yule alipiga simu akasema anataka mzungu. Kuna mtu alipiga akasema anataka mzungu.
Huyo Francis alisema mumeelewana, utakuwa unatumiwa kitu.
Eh, ni huyo. Eh.
Kuna pesa alikuachia?
Bado hajaniachia.
Sasa hiyo ni nini kweli? Najua alipewa pesa ngapi? Aachie familia. Mzungu inakuanga ni contract. Atarudi lakini ni contract. Kuna pesa alipewa, maybe ameficha mahali.
Ah ah.
Na ni makosa.
Ni makosa.
Unasema hakuna pesa amekuachia?
Hakuna.
Na mlielewana lakini
Ah, hatujaelewana.
unajua mahali yako.
Ah, sijui.
So umesema ako Mombasa.
Ako Mombasa lakini mahali kwenye anakaa sijui kama anakaa na upande gani.
Mombasa ni beach, wasungu wanakuja kwa beach. Hujui beach ya Mombasa mahali iko?
Nyali.
Na najua.
Lakini sitaki uende huko. Itakuwa ni drama ambayo sio mzuri. So
Drama ya mwaka.
unataka nikufanyie nini?
Nataka umrudishe aje nyumbani.
Nataka nimrudishe kabla hajamaliza contract.
Eh. Kabla hajamaliza aje, hata kama ni kesho arudi.
Uko tayari mkuja mhasolo hapa?
Ah. Hata kama ni shamba tutaenda tukalime shamba, lakini wewe niko na yeye nyumba ni ile pale.
Nyumba ndio hii.
Eh.
Ndio hii tayari.
Hii ni mambo ni makubwa bwana.
Naweza mrudisha.
Si mambo rahisi hivyo. Si mambo rahisi unless nikufanyie kitu ingine plan B. Naweza fanya atume pesa ama nifanye wakosane.
Eh, fanya basi. Wakosane, yani
Anitafute upya hiyo mambo tuanze upya.
Eh.
Wakosane.
Mm.
John, unaonaje hiyo?
Kama kumwachia pesa si vizuri. Kwa hivyo mlielewana akuachie pesa kuacha.
Ah, hakuacha.
Mlielewana apate mzungu. Lakini mkule pesa.
Ah, hatujaelewana hiyo.
Kwa hivyo alikuwa anadanganya.
Alinidanganya. Huyo Francis huyo nataka kumrudisha kesho jioni, utamuona hapa. Wanaenda kukosana na huyo mzungu.
Tashukuru.
Sana.
Wanakosana kesho.
Tashukuru sana akirudi.
Kuna makosa watakosania, lakini kuna pesa atakuja nayo.
Sawa. Nitashukuru sana akirudi.
Wanakosana, lakini kuna pesa ataiba akuja nayo. Pesa mzuri tu. Na unajua mzungu anajua hapa.
Sijui kama anajua.
Ya akikuja hapa, unajua mzungu naye anaweza kuja ajenge nyumba, lakini mzungu atamfuata mpaka hapa.
Anaweza kuja ajenge nyumba. Ama ajifanye ni sister yake. Si mzungu akuja ajenge nyumba ujifanye wewe ni sister yake.
Unaweza jifanya ni sister yake.
Na siwezi jifanya.
Huwezi. Ni bwanako ni bwanako.
Angalia pesa. Pesa, angalia pesa.
Ah, bwanangu ni bwanangu, siwezi angalia pesa mimi.
Angalia pesa.
Hawezi, hawezi, amekataa.
Usifanye. Hey, dada yangu.
Ako na msimamo.
Kuna msimamo yako kama bibi na bwana.
Na akienda
Haizi enda. Si atakuwa amenitengenezea mambo huyu, hawezi rudi tena.
We, kuna pesa atakuja nayo. Na hiyo pesa mimi nataka malipo kutoka kwako. Chu Francis amefanya makosa, amenikosea. Hiyo pesa akikuja, juu atakupea
Nataka
betri
wewe ndio utaweka hiyo pesa.
wewe sema kiasi chochote chenye cha pesa chenye unataka mimi
nishike
10%.
nitakupatia.
Unaona 10% ya hiyo pesa.
10%.
10% ya hiyo pesa. Unajua kucalculate 10%? Naonyeshwa hapo kuna pesa atakuja nayo, pesa mingi sana. Mingi kwa handbag.
Hiyo pesa yenye ataleta nitakugawanyia nusu ya hiyo nikupe.
unafanya nini hapa?
Ah, sio nusu. Nusu ni makosa. Sitaki kunyanyasa mtu. Nataka 10% tu. Kama ni 500,000 ama ni milioni ngapi, uangalie, tafuta mtu akufikie hesabu 10% unitumie.
Ah, ni sawa.
Nenda ukituma ndarudi hapa nikufanyie mambo mengine kidogo.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuna kitu kingine ungependa kufanyiwa?
Ah, hiyo tu inatosha.
Hiyo inatosha.
Nataka tu mzee arudi.
Mzee tu.
Mzee tu. Kuna kitu kingine?
Amesema mzee wake ni mzee wake.
Ah, hiyo tu inatosha.
Na wewe hutaki mzungu, ungeniambia hata wewe utafutiwe mzungu mo.
Ah, sitaki mzungu mimi.
Nenda mlete pesa.
Nataka bwanangu tu arudi. Ah.
Hebu ambia watu kwa kamera.
Niwaambie nini?
Unataka bwanako tu.
Nataka bwanangu
Arudi.
arudi.
Aache ujinga.
Aache ujinga.
Na angekuwa ameenda ng'ambo sasa.
Ningemrudisha maanake najua kuna huo uwezo.
So, mambo.
Sawa sawa. Nimekwambia kesho jioni.
Unaitwa nani?
Masaa kama saa hii atakuwa hapa.
Sawa, atakuwa amerudi. Ah, ni sawa.
Kuna pesa ataleta na ufuate vile nimekwambia.
Sawa.
Usipofuata masharti utanitafuta na utanipata.
Sawa. Sawa.
Usipofuata masharti utanitafuta na utanipata.
Sawa.
Sawa sawa.